Asante sana na bila shaka ubuheri asubuhi ya leo Jumapili tulivu. Karibu sana katika Amka na Tumsifu Mungu. Niseme bila shaka hujambo kabisa. Mimi naitwa Alois Nyanda, tuko hapa na hali ile ile ambayo tuliachana sote siku ya Jumapili na tukaahidiana Mungu akitutunza tutakutana hapa kuweza kujadiliana tena kwa kina. Mimi na wenzangu Emmanuel Makuliga pamoja na Elisha Ndalo. Basi kwa ujumla wetu tunasema karibuni sana. Mmetoka kutazama nyimbo mchanganyiko na nimeona watu wameendelea kutuma maoni na kuomba nyimbo nyingi zaidi, lakini tutafanya hivyo. Na mjadala wa leo tunajikita kutaka kujua kana kwamba kweli upo miujiza. Ni kweli kuna miujiza? Ukisikia miujiza wewe unaelewa nini? Unatafakari nini? Unaona nini? Tafsiri iko nyingi sana. Wengine wanahusisha miujiza na vitu visivyoonekana, na wengine wanajaribu kuonyesha hakuna anayeweza kutenda miujiza. Sasa miujiza ni kufanya nini ili tujue hiyo ni miujiza? Katika kutazama hili, mchungaji kijana kabisa ambaye tumekuwa naye hapa katika mada mfululizo wiki ya tatu hii sasa, katika nyakati tofauti. Alikuja mara ya kwanza, kaja mara ya pili, leo ni mara ya tatu tunazungumza naye. Ana historia ndefu, ni mmoja kati ya wachungaji wasomi. Unajua wakati mwingine ilikuwa inaonekana wachungaji ni kipawa tu kutoka kwa Mungu au umebarikiwa na Mungu. Sasa siku hizi wachungaji karibu wote ninawaona wameenda shule, wana elimu ya dunia na wana elimu ya dini. Kwa hiyo tuko naye hapa mchungaji Jonathan Bulabo. Huyu ni mchungaji kutoka katika kanisa la DPIM liko Mwanza, eneo la Sabasaba, unavyoelekea barabara ya Kiseke, basi kanisa liko mkono wa kushoto pale, utakutana na bango kubwa na ndipo kanisa lipo. Wanafikisha miaka miwili sasa ya huduma, na leo ni moja kati ya siku muhimu sana kwake. Na kwa sababu sisi amekuwa akija hapa mara zote, na sisi tukasema si haba, pamoja na kwamba tunajadili je, kweli kuna miujiza, nasi tutapata fursa ya kusikia miaka miwili si haba ya utoaji wa huduma ya Injili, na yuko hapa atatueleza angalau kwa uduchu safari yake imekuwaje kabla hatujajikita hapo, na sisi tunampongeza. Karibu sana mchungaji Jonathan Bulabo, nakushukuru sana, umependeza sana asubuhi ya leo.
Amen. Asante sana. Nashukuru sana. Asante sana.
Karibu sana.
Asante. Kwanza namshukuru Mungu kupata nafasi hii tena siku ya leo.
Ndio.
Tumemwona Mungu ameendelea kutenda miujiza.
Ameendelea kutenda miujiza. Kabla tujaanza tujikabidhi kwake kwanza kwa maombi, kisha tuanze mjadala wetu.
Tujikabidhi kwa Mungu. Amen.
Karibu sana.
Ndio, ndio. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, tunakushukuru Mungu wa uzima, Mungu wa utukufu, Mungu mwenye nguvu, Baba mwenye mamlaka. Ninasema asante kwa ajili ya nafasi hii ya pekee na ya ajabu mno. Nasema asante kwa yote. Asante Bwana kwa ajili ya mada hii ambayo tunaenda kuizungumza mahali hapa. Baba, tunakukaribisha kwa Roho wako Mtakatifu akatuongoze na kuyafanya yale ambayo wewe umeyakusudia kwa ajili ya kuwagusa watu uliowakusudia katika studio hizi, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Barikiwa sana.
Asante sana.
Ndio, ndio.
Kwanza nitakuja, je, kweli kuna miujiza? Lakini kabla ya hapo, hongera sana.
Ndio, ndio. Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Miaka miwili si mchezo.
Si mchezo kweli.
Si mchezo.
Ndio, ndio.
Hivi swali hili linaweza likawa lina sijui kama litakuwa sawa, lakini inabidi liwe sawa tu.
Sawa sawa.
Hivi DPIM ni kanisa lililoanza hapa au liko ulimwenguni kote?
Ndio. DPIM ni kifupi cha maneno ya Deliverance Power International Mission. Ni moja kati ya makanisa chipukizi ambayo tumeanza. Kwa hiyo naweza kusema kanisa hili limeanzia hapa Mwanza.
Okay.
Limeanzia hapa Mwanza, tulianza tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2019.
Okay.
Ndio tulianzia Hapa Mwanza ni huduma ambayo ni mpya kabisa. Ndo tumeanzia hapa. Kwa ni maono ambayo Mungu alinipatia kwa ajili ya kuwafungua watu kwa njia ya neno, kwamba nanyi mtakuwa huru baada ya kuijua kweli.
Alikupatia.
Kwa neno la Mungu linapoangazia watu wanaijua kweli, ndipo wanafunguliwa.
Okay. Okay.
Amen.
Kwa hiyo miaka miwili ya huduma sasa, unaonaje?
Ya huduma sasa tutoka tuanze. Niseme tu kwamba tunamshukuru Mungu kwa sababu nakumbuka tulianza na watu 21 siku ile ya kwanza.
Ehe.
Nakumbuka tulikuwa tumekodi ukumbi hapo mjini, mjini kati hapo, lakini mpaka sasa tumepata eneo sehemu ambapo tumeanza hapo Sabasaba, ndio tumeanzia pale, na tulianza watu 21, leo tuko watu 350 hadi 400.
Eh. Eh. Eh.
Ni jambo la kumtukuza Mungu.
Oh, wow.
Ni jambo la kumtukuza Mungu, ametutia nguvu.
Yeah.
Katikati ni mengi, lakini huwa nasema Biblia inasema kwamba hata uovu uliumbwa kwa ajili ya siku ya uovu. Kwa hiyo kuna mambo mengine Mungu anayaruhusu tupate kujifunza na kutengeneza misuli. Kikubwa ni kujua ni nini ulichokibeba na unaenda wapi.
Okay.
Amen.
Kuna wakati ninasikia hivi kuwa nabii, kuwa mchungaji,
Ndio.
hawa watu wanafanana kwa sababu tu wana vision labda ya ni Mungu tu wote wanafanana.
Kwanza Biblia inasemaje?
Kwa sababu kabla sijaja kwenye je kweli kuna miujiza, ninaanzia hapo, nina makusudi kuanzia hapo.
Kuna miujiza, sasa tuanze kwa hao watu. Unawakusia.
Ehe, ehe.
Wow, Mungu akubariki sana.
Eh.
Kwanza Biblia imezungumza juu ya watumishi watano kwenye Biblia, watumishi wa Mungu.
Mhm. Mm.
Biblia inasema kwamba wakati Yesu alipokuja duniani, kabla hajaondoka alishuka kuzimu.
Mm.
Ukisoma kitabu kile cha Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa 8 kwamba alishuka kwenda chini ndipo akapaa juu. Lakini kabla hajapaa aliachilia vipawa. Wengine akawaita mitume, wengine akawaita manabii, wengine akawaita wainjilisti, wengine akawaita wachungaji na wengine ni walimu. Kumbe tunazo huduma kubwa kabisa tano katika kanisa ambao tuna mitume ndo ilianza kwa kutajwa, lakini tuna manabii, tuna wainjilisti, tuna wachungaji, halafu tuna walimu. Sasa kusema kwamba huyu ni nani na huyu ni nani, ukweli ni kwamba hizi zote ni huduma za Mungu ambazo zinasimamiwa na Roho Mtakatifu. Yesu huwa anatupa huduma, lakini Roho Mtakatifu huduma anazipa karama na vipawa. Kwa Mungu ndiye, Yesu ndiye anayeita. Neno la Mungu, Yesu anatuita kwamba wewe utakuwa nabii, wewe utakuwa mtume, wewe utakuwa nani. Sasa swala la kwamba tukihusishanisha na miujiza au na ukubwa wa mtu na miujiza ya mtu, haina maana kwamba mwalimu hawezi akafanya miujiza au mwinjilisti hawezi akafanya miujiza au mchungaji, alafu tumewapa mitume na manabii kwamba ndo wanaweza kufanya miujiza.
Miujiza.
Hapana. Mimi nafanya kazi ya kitume na kinabii. Nimelelewa na manabii, lakini msingi wa kukua kwangu nimelelewa na wachungaji. So baada ya wachungaji nikaenda kwa manabii, lakini wito wangu halisi nina utume ndani. Naweza nikaenda mahali nikafungua makanisa, na katika umri wangu huu kwa neema ya Mungu nimefanikiwa kufungua makanisa kama 7 na naendelea na Mungu anaendelea kujitukuza huko. Sasa swala la kwamba huyu ni mtume, huyu ni nabii, huyu ndo mwenye miujiza sana, huyu ndio mkubwa sana, hapana. Inategemea na mission ambayo Mungu ameiweka ndani ya mtu. Unaweza kukuta mwalimu anafanya mambo makubwa na ya ajabu. Miujiza ni karama inayopatikana kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anazo karama 9 ambazo zimetajwa katika Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Ametaja pale wengine hekima, si unabii na nini. Kwa yeyote aliye na Roho Mtakatifu, karama na vipawa viko ndani yake. Sasa tofauti kati ya utendaji kazi wa mtume na nabii ni ule wito. Kama ni nabii basi anafanya kazi ya unabii. Kama ni mtume anafanya kazi ya kitume. Kama ni mwinjilisti anafanya kazi ya uinjilisti. Kwa kuna mambo mengi tunaweza kuelezea. Mtume ni nani? Nabii ni nani? Mwinjilisti ni nani? Mchungaji ni nani? Mwalimu ni nani? Kwa kila mmoja anakuwa na ofisi yake ambayo yeye ni nabii, huyu ni mwinjilisti, huyu ni nani. Sasa masuala ya miujiza si kwamba miujiza imebebwa na mitume na manabii tu, hapana. Miujiza imebebwa na kila mtu. Hata wewe unaweza ukafanya miujiza ikiwa umempokea Roho Mtakatifu na Mungu atakuelekeza katika huduma. Yawezekana utakuwa mwinjilisti au nabii au nani. Hivyo ni neema Mungu atakayokufix sasa kwamba wewe utafanya miujiza yako lakini katika ofisi ya Sasa huyu, kwa nini leo tunasema labda mitume na manabii ndio wanaonekana kufanya kama ndio wame take over?
Kama kufanya miujiza.
Ya, ni majira, ni majira na nyakati. Ni majira na nyakati. Kanisa limeletwa na nani? Kanisa lililetwa kwanza na wainjilisti au wamishonari. Walituletea habari njema. Wale walituletea habari njema na walifanya miujiza hao wainjilisti. Lakini wainjilisti wakasema tumeleta habari njema Afrika. Sasa tukiangalia church history ni Afrika ni mambo mengi. Lakini wakaleta habari njema, wakahubiri, wakahubiri, wakahubiri. Sasa wakasema tunahubiri watu waokoke, wampokee Bwana Yesu. Lakini je, ni nani atakayeendelea kuwalisha? Ikabidi sasa watengeneze wachungaji ili wapate kuyachunga makundi haya ambayo wanayakusanya na kuyaweka mahali. Unajua mwinjilisti yeye hawezi kuchunga. Yeye kazi yake ni kuwaita watu walio duniani, walio kwa shetani waje kwa Mungu. Sasa kuna mwingine ni mchungaji. Mchungaji manake ana uwezo, ndio maana anafananisha mchungaji shepherd ama pastor, yani to pastoring ni to gather people. Ana neema ya uongozi, ana neema ya kuwaweka watu wawe pamoja na kuendelea kuwakuza katika imani na katika neno la Mungu. Sasa wainjilisti wakahubiri watu, alafu wachungaji wakaanza kuwachunga wale watu. Na wachungaji wanaweza kuwa pia na huduma ya B, Mungu anaweza akawapa neema ya kufundisha. Na baada ya wachungaji wakatengeneza na walimu ili kuwafundisha watu sasa waelewe ni nini hasa wainjilisti walikuwa wanakizungumza, kwamba kuna miujiza, kuna uponyaji, kuna baraka, kwa nini tumewaambiwa muokoke? Hapo sasa mwalimu anaanza kuwafundisha watu ili wapate kumjua Mungu wao. Yesu akasema kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema na kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Maanake wainjilisti wanakuambia wenyewe kazi yao ni kukuita unakuja. Sasa mchungaji anaanza kukufundisha sasa na kubatiza, anakufundisha kwamba Mungu Baba ni nani, Mungu Roho Mtakatifu ni nani, Mungu Mwana ni nani, ili tukapate kumjua Mungu na makusudi ya yeye kutuokoa ni yapi na kwa nini atuokoe. Kwa hayo mambo yanafundishwa na wachungaji sasa. Sasa baada ya makanisa kutengenezwa sasa, na ili makanisa yapate kuongezeka, lazima kuna huduma nyingine zizaliwe. Kwa mfano mitume, naweza kusema hawa ni foundation of the church, kwamba kanisa limejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Mitume hawa wao kazi yao ni kuzilea huduma zote tano. Hawa wana mamlaka kubwa, Mungu amewapa neema ya kuzilea huduma zote tano. Wanaweza wakafundisha, wanaweza wakaanzisha makanisa, wanaweza waka empower vipawa wakaweka vipawa kwa vijana, wana uwezo wa kuachilia nguvu kwa wengine ili wakapate kutumika. Mchungaji analea kilichoko ndani yako, ila mtume ana uwezo wa kukuwekea kitu, ana uwezo wa kukufungua mtume na kukuwekea kitu na ukajijua wewe ni nani hata kama ulikuwa hujijui. Wanayo mamlaka. Nabii kazi yake ni kuonyesha direction kwamba Bwana tunaenda hivi, tunatoka hapa, tunatakiwa tufanye hivi. Hawa ndio wanakuelezea kuna hiki, kuna kile, kuna kile. Sasa ndani ya mambo ya unabii na utume kuna mambo mengi, lakini kazi kubwa ni kuonyesha dira, ni kuonyesha direction. Sasa tunaposema kwa sasa katika nyakati hizi tumeona huduma ya kitume na kinabii ikifanya kazi kwa nguvu ni majira, na katika historia ya Biblia ama historia ya kanisa tunaelekea mwisho, na kama tunaelekea mwisho basi Biblia imeahidi kwamba kabla haijaja ile siku kuu itatumwa roho ya Elia. Roho ya Elia maanake ni roho ya unabii. Katika Biblia kuna systems. Roho ya Elia ni mfumo wa kinabii, ni mfumo wa kinabii ambao Mungu anatembea nao. Kwa roho ya Elia iko duniani sasa hivi, na ndio maana vijana wengi watatabiri, na Yoeli alitabiri, Matendo ya Mitume pia yametabiri kwamba na vijana wenu zile siku za mwisho, vijana wenu watapokea Roho Mtakatifu na watatabiri. Kwa hiyo mambo yalitabiriwa. Kwa ni nyakati zenyewe ambazo manabii wengi wameinuka. Lakini ufahamu kwamba panapokuwa na jema hapakosi kuwa na baya. Tunapokuwa na noti original na bandia zipo pia.
Okay.
Amen.
Sawa, nilikuwa nakusikiliza kuona hiyo transition kuzitofautisha na umetafsiri ama umefafanua kwa upana na kwa utofauti.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa nini sasa?
Ndio.
Kwa nini sasa?
Ndio.
Anyways, kwani miujiza ni nini?
Wow. Nafikiri ndo tunaanza kuingia kwenye mada sasa.
Labda miujiza kwani ni nini?
Miujiza ni nini? Kwanza ili uelewe concept ya muujiza, lazima ufahamu kwamba Mungu ni roho. Mungu ni roho, na wale wamwabudu inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kiunganishi kilichopo kati ya sisi na Mungu, maana roho ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekana. Wenzetu wasomi wanasema ni ulimwengu wa kufikirika. Ni ulimwengu tu wa kufikirika. Kwa hiyo unaweza ukafikiria kitu na ili tuweze kupafikia pale katika ulimwengu wa kufikirika au ulimwengu wa roho, ni lazima tuende pale kwa imani. Kwanza niseme miujiza ipo na inafanyika kabisa kabisa. Miujiza ipo na inafanyika, ilifanyika na itaendelea kufanyika. Miujiza ni nini? Miujiza ni kitu chochote kinachotokea ambacho kiko nje ya matarajio ya mwanadamu au uwezo wa mwanadamu. Kwa mfano, unaona mtu amezaliwa kilema, au mtu alipata ajali au aliugua au alipata tatizo fulani, halafu akaombewa akapona yule mtu. Huu ni muujiza, kwa sababu katika matarajio ya kikawaida tulifikiri labda sayansi ya kidaktari ifanye kazi, labda operation au nini, lakini unaona mtumishi anatamka tu neno, halafu lile neno linafanya muujiza. Muujiza unatokea pale. Labda niseme kiundani zaidi, niende kiroho zaidi. Muujiza ni operesheni ya nguvu za Mungu, ni utendakazi wa nguvu za Mungu au ni utendakazi wa malaika katika ulimwengu wa roho. Ni kwa sababu ni ulimwengu usioonekana. Ninaposema pokea uponyaji, katika Biblia kuna wametajwa malaika wanaitwa akina Rafael. Rafael, neno Rafa maana yake ni healing, uponyaji. Kwa kuna malaika kabisa ambao wanachukua nafasi ya madaktari, wanaita Rafael. Kuna malaika wa aina nyingi. Kuna malaika wa uponyaji, kuna malaika wa habari njema, kuna malaika wa baraka, kuna malaika wa kuokoa watu. Kwa mtumishi wa Mungu ana uwezo, akitamka neno anawafanya malaika wafanye kazi katika ulimwengu usioonekana. Kwa nyinyi mtaona mtu tu amenyanyuka au kuna kitu kimetokea, lakini katika ulimwengu wa roho kuna kitu halisi kinafanyika. Kwa anaposema kwa jina la Yesu pokea uponyaji, maana wale malaika, kwa sababu wale ni viumbe wa rohoni ambao wanafanya kazi katika ulimwengu wa roho, ulimwengu usioonekana. Unashangaa mtu alikuwa mgonjwa anapona. In fact kuna hao malaika wanaingia ndani ya mwili wa ule mgonjwa au kwenye lile tatizo au lile jambo, wanalitengeneza huko rohoni kwa nguvu za kiungu, kwa uweza wa kiungu, alafu nashangaa mtu anapokea uponyaji.
Okay. Kwa hiyo miujiza ni kufanya kitu ambacho katika hali ya kawaida hakiwezekani.
Amen. Hakiwezekani, yeah.
Ukikitazama katika hali ya kawaida
Kinaweza kuwa kinawezekana, lakini si katika matarajio ya wakati huo.
ya wakati huo. Kwa mfano mtu kuona labda kipofu au kiziwi kusikia wakati ule.
Au kiziwi kusikia.
Yako mahusiano kati ya miujiza na imani.
Kabisa kabisa. Kwanza
Imani kwa nani? Imani kwa anaye, yani imani kwa nabii, kwa mchungaji, au imani kwa anayepokea?
wow, kwanza ni swali zuri sana. Mambo ni mengi. Muujiza ili utokee lazima awepo mtu aliyembeba Mungu. Na Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae. Lakini ukisoma Yohana sura ya 10 inasema kwamba Yesu alipomaliza kazi akaachilia vipawa kwetu na akasema yale niliyoyatenda mimi nanyi mtayafanya. Kuna miujiza ambayo inafanyika kwa imani ya ile, kwa imani anayetendewa. Kwanza imani ni nini? Imani ni tunaweza kutafsiri kwa namna nyingi. Imani kwa mtumishi ni kumjua Mungu, ni ule uwezo wa kumwamini Mungu mpaka ikafika sehemu ukamjua. Imani iliyo takatifu sana ni kumjua Mungu. Lakini kwa watu imani ni nini ambayo tunaombea? Ni kutokuwa na mashaka na kile wanachokisikia. Kwa sababu imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Kwa mfano mimi nikaja kwako mtangazaji hapa nikakwambia Mungu anataka kufanya muujiza juu ya maisha yako, pengine labda muujiza wa kifedha, kwamba nimeona Mungu anaenda kukubariki sana baada ya miezi mitatu ijayo. Linaweza kuwa ni jambo la kinabii kabisa, hapa tunamaliza.
Amina.
Kwamba baada ya miezi mitatu ijayo historia yako inaweza ikabadilika kabisa kwa mtu mwingine. Sasa usipokuwa na shaka na lile neno unapokea. Lakini wakati mwingine Mungu anaweza asitegemee sana imani ya wewe unayenisikiliza au wewe ninayekwambia. Kwa Mungu anafanya kupitia imani ya mtumishi ambaye tayari yeye Haamini tu, yeye anajua anachokifanya. Ila mlango wa kwenda kwenye miujiza huwa ni imani. Maana hata mtumishi anayefanya hiyo miujiza aliamini kwanza juu ya Mungu, akajifunza na akaelewa. Kwa hiyo kitu kikajengeka ndani yake. Ndio maana anaweza akatamka. Na wakati mwingine watu wengine inakuwa ni ngumu kuamini, ila Mungu anafanya ili kuwaonyesha wapate kuamini. Kwa kuna miujiza inayofanyika kwa watu kwa sababu wameamini, wapo katika Biblia walioamini. Kwa mfano siku moja Bwana Yesu alikutana na mwanamke mmoja ambaye yeye hakuwa ni mtu wa Israeli, hakuwa ni Myahudi. Akaomba kwamba mtoto wangu anasumbuliwa na mapepo. Yesu akamkatisha tamaa akamwambia, chakula cha watoto siwezi kuwapatia mbwa. Lakini yule mama akapiga magoti akalia akamwambia, Bwana, hata mbwa huwa anakula makombe yanaanguka chini ya meza ya bwana wake. Yesu akasimama akasema, sijawahi ona imani kuu katika Israeli kama mwanamke. Mtoto wako na apokee uzima. Saa ile ile mtoto akapokea uzima. Lakini pia tunaona mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu kwa miaka 12. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 28 na kuendelea pale, kwamba huyu mama aliamini, alisikia, aliwahi kusikia. Imani huja kwa kusikia neno. Hata wewe ukitaka ukisikia kwamba bana mahali fulani bana kuna hiki, kwa unajenga imani ndio unaenda kukifanyia kazi. Kwa hiyo mama alisikia habari za Yesu Kristo akasema, mimi nitaenda, nitajitahidi nipenye mpaka nikaguse upindo wa vazi lake. Nikishagusa upindo wa vazi lake, yani nikigusa tu nguo yake, mimi nitapokea uzima. Yule mama kwa jitihada zote na changamoto zilizokuwepo alipenya mpaka akaenda kugusa upindo wa vazi la Yesu. Biblia inasema katika hiyo Mathayo kwa Marko sura ya 5 mstari wa 28 kwamba alipogusa tu upindo wa vazi la Yesu akapokea muujiza wake pale pale kwa miaka 12. Na Yesu Kristo akasema kuna nguvu zimenitoka. Akauliza watu, Petro akamjibu, Bwana, hapa watu wengi wamekuzunguka, unatuambia nani amekugusa? Akasema hapana, kuna mtu amenigusa, si kwa hali ya kawaida, amenigusa kwa imani. Kumbe imani inamgusa Yesu, na ikimgusa Yesu, nguvu iliyo katika jina la Yesu inaoponya watu au inatenda muujiza wowote ule kulingana na watu walivyoamini. Lakini kuna miujiza ambayo inafanyika tu. Yesu aliwahi kukutana na mtu mmoja anaitwa katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza, amewahi kukutana Nathanaeli. Nathanaeli alikuwa ni Myahudi kweli kweli. Yeye jamaa alikuwa haamini kabisa haya mambo. Sasa aliwahi kusikia kwamba kuna mwanaume bwana ametokea kijiji cha Nazareti anafanya miujiza sana, akawa anawabishia. Sisi tuliambiwa kwamba kweli atazaliwa mkombozi.
Tena mtoto wa fundi seremala. Kwamba mtoto wa fundi seremala anazunguka huko.
Mtoto wa kawaida kabisa anazunguka. Sasa jamaa aliwahi kujifunza Biblia, aliwahi kujifunza mambo ya Mungu kwa Yohana huyu Nathanaeli. Sasa akawa ameambiwa bwana, kuna jamaa moja bwana anaitwa Yesu anafanya miujiza. Akamwambia hamna. Akauliza sasa, laweza neno jema kutoka Nazareti? Haiwezekani. Jamaa alipofika kwa Yesu, Yesu akamtabiria. Kwanza alipomwangalia akamwambia, wewe ni Myahudi kweli kweli. Alikuwa anamaanisha nini? Maana yake baba yake na mama yake wote ni Wayahudi. Unajua kuna wale ambao walikuwa wanachanganya pia. Lakini yeye ni Myahudi kweli kweli. Jamaa akasema, umenijuaje? Akamwambia hapana, nilikuona hata mlipokuwa mmeketi katika ule mti. Maana jamaa alikuwa na mtu mwingine anayemshuhudia kwa habari ya Yesu Kristo, akawa amesimama kwenye mti fulani wanazungumza mambo ambao walikuwa watu hawa wawili. Yesu Kristo anamwambia niliwaona mlipokuwa mmeketi katika ule mti. Jamaa akashangaa sana. Akasema, aise, umejuaje tulikuwa tumeketi na kuzungumza na wewe haukuwepo? Kwa akashangaa sana ule unabii alipoambiwa ule unabii. Kwa Yesu aliwahi kutabiri na ametabiri mambo mengi sana.
Okay. Na anaonekana Yesu ndio aliyekuwa anasema na kutenda, na amefanikiwa sana kujitofautisha. Vipi sasa kuhusu unabii na vile vinavyohisiwa ni visaidizi vya, kwa mfano kuna mtu anasema anaweza kumtamka Yesu kama njia mojawapo ya kuponya jambo, kama ambavyo yeye jina la Yesu, na kuna mwingine anaweza kuchukua kitambaa, mwingine anaweza kuchukua mafuta, mwingine maji, kuna chumvi, udongo, nyasi.
Yaani jina la Yesu. Ehe. Kitambaa. Maji, nini, chumvi, udongo.
Unajua kuna watu vyovyote vile.
Vyovyote vile.
Watu kuna makundi kwa makundi yanaamini, kwa nini lisiwe jina la Yesu peke yake? Kwa nini jina la Yesu lipate visaidizi?
Visaidizi.
Karibu sana katika miujiza.
Kwanza naomba nikanushe, sio visaidizi. Nafikiri hii ni tafsiri ya watu, naweza kusema wanaopinga bila kuelewa. Mimi nataka watu waelewe.
Karibu sana.
Hakuna kitu kinachoitwa visaidizi. Roho Mtakatifu amejitosheleza.
Anaweza kabisa. Kumbuka miujiza ni karama, miujiza ni huduma, miujiza ni kitu ambacho Mungu anakiweka ndani ili kulithibitisha lile neno. Tunaposema Mungu anaokoa, huyu mtu alikuwa amefungwa na nguvu za giza, alikuwa amefungwa na wachawi, alikuwa amefungwa na waganga. Ataokokaje bila nguvu? Mimi nitakapoenda, mchawi ana nguvu zake bwana, ana mambo yake bwana. Kwa lazima nikienda pale, mimi lazima niende na mambo yangu. Kwa nikienda na nguvu pale nitamuokoa. Kwa miujiza imewekwa ndani yetu watumishi wa Mungu ili kupinga kazi za yule muovu ibilisi na shetani. Kwa mtu anapokuwa anaumwa, pengine unajua magonjwa na sababu nyingi. Kuna magonjwa ambayo yanasababishwa na dhambi, kuna magonjwa yanasababishwa na ujinga wa mtu, kula vibaya na mambo mengine mtu akaugua. Kuna magonjwa ambayo yanasababishwa na mapepo, mengine uchawi, mengine ajali, mambo mengi. Hasa nitakapomwona yule mtu nikamwambia habari njema kwa karama ya miujiza, nikiomba alafu akapona, huyu mtu ataamini. Sasa kwa habari ya visaidizi, haviiti visaidizi. Hizi zinaweza kusema zinaitwa ni kama emblems, ni kama nembo, ama ni Mungu kujidhihirisha katika vitu. Mungu aliumba vitu vyote kwa makusudi yake. Na labda wakati mwingine tukipata neema nitakuja kufafanua kwa nini mafuta, kwa nini maji, kwa nini nini. Lakini acha tu niseme kwa ufupi kwamba hizi ni emblems zinazowakilisha kitu katika ulimwengu wa roho. Chochote ambacho mtumishi wa Mungu anakitumia ni emblem ambayo ni kama nembo. Tunapoona nembo fulani, kwa mfano hapa ni Star TV, kuna nembo yenu. Kwa mimi nikiona nembo yenu iko mahali inaniambia kwamba hawa ni watu wa nini?
Wa media.
Wa media, wametokea kituo gani? Kwa nembo mimi hapa ni Pastor Jonathan Bulabo natoka DPIM, nina nembo yangu. Kwa hiyo ikionekana pale wasema hii nembo inamwakilisha fulani. Kwa hiyo hizi ni emblems ambazo zinakuwa zinawakilisha kitu katika ulimwengu wa roho. Wakati na huwaga zina maana yake, zina maana yake, ila si kwamba zenyewe ndizo zinamsaidia Mungu au zenyewe ndo zina nguvu au ni visaidizi. Hapana, hizi ni viwakilishi ambavyo vinaweza kuonekana. Kumbuka imani ni kitu kigumu sana, sio kirahisi kama unavyofikiria. Kwa wakati mwingine tunapotumia emblem zinaweka ile zina activate imani ya watu, tunavitumia kama emblem. Kwa mfano tunaposema maji, maji ni Roho Mtakatifu. Biblia imeongea mambo mengi kwa habari ya maji. Kwa maji ni emblem ya Roho Mtakatifu. Mafuta ni emblem ya Roho Mtakatifu. Tukianza na Daudi ambaye amekuwa amezungumza sana katika Biblia. Samueli alipomwekea, Biblia inasema kwamba naye Samueli alipomwekea mafuta na Roho wa Mungu akaja kwa nguvu juu yake. Kumbe mafuta ni emblem ya Roho Mtakatifu, maji ni emblem ya Roho Mtakatifu, vitambaa ni emblem ya uponyaji. Maandiko yanasema kwamba na mavazi yaliyotoka mwilini mwa Petro yalifanya, mwa Paulo yalifanya miujiza kupita kawaida. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 6, hata leso na nguo. Sasa hizo ni emblem. Lakini mtazamo mwingine huu hapa, mtazamo mwingine wa pili sasa. Kuna emblem, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinatumika pengine hata labda havina tafsiri halisi katika Biblia. Vingine ni kwamba kwa mfano upako. Upako unatokana na neno kupaka. Anointing, kupaka ni kama mafuta. Mafuta yanapokuwa juu ya mtumishi wa Mungu, chochote kile ambacho atajigusa nacho kitakuwa kimeambukiza ule upako. Hata hiki kiti nilichokikalia, mtu akija akakaa hapa kwa imani anapokea upako kwa sababu ametoka kukaa mtu wa Mungu. Kwa kitu chochote ambacho kinaweza kuwa kimeingia in contact na mtumishi wa Mungu kinaweza kikafanya muujiza ikiwa ameamini, au wakati mwingine hata asipoamini, kwa sababu ni upako umeachwa pale, unashangaa anapokea kitu. Lakini mtazamo wa pili wa hivi vitu ni ufunuo, revelation. Sasa ufunuo ni operation ya Roho Mtakatifu, ambapo Roho Mtakatifu mwenyewe anaamua kujidhihirisha katika vitu ili kufanya yale anayoyakusudia. Kwa hiyo anaweza akasema, Roho Mtakatifu anaweza kuambia chukua mchanga, halafu mwambie huyu mtu akanyage, halafu atapona. Yesu alifanya haya mambo. Yana maana, hamna ufunuo ambao unakuja nje ya neno la Mungu. Lazima kunakuwa na spiritual meaning. Kwa mfano Yesu alikutana na kipofu, akatema mate, akachukua udongo akampaka, akamwambia kanawe. Yule mtu akapata kufanyaje? Akapata kuona. Tunaona katika Biblia mambo mengi sana.
Of course hata hiyo mfano wa vazi la Yesu mwenyewe.
Vazi la Yesu Kristo. Mama aligusa nini? Vazi.
Vazi.
Nimesema kwamba kitu chochote kinachoshikamana na mtumishi wa Mungu mwenye upako, mwenye nguvu ya Mungu, kinaambukizwa nini? Upako. Na ndio maana vinaitwa ni vitu vitakatifu. Hata kikombe changu nachonywea maji kinaweza kikafanya muujiza. Hata kitambaa nacho mimi huaga na vitambaa ambavyo kitambaa changu jasho tu cha kawaida tu.
Lakini mtu anaweza akakishika akakwambia, mtumishi wa Mungu, kile kitambaa nilikiona, au vijana wanaonizunguka pale, nilikitumia nilikuwa naumwa kichwa nikapona, nikitumia nikaamini Mungu. Wanavichukuaga vinafanya miujiza kwa sababu vilikuwa vimeshikwa na mtumishi wa Mungu. Tatizo linakuja pale ambapo mitazamo, uelewa na imani tofauti.
Okay.
Mitazamo, uelewa na imani na matumizi ya hila.
Uelewa na imani tofauti.
Unajua pia hata kwa mtumishi hili inaweza ikatokea akaamua kuvitumia vile vitu kwa nia nyingine, ile si kwa nia ya Kristo Yesu.
Okay.
Mm.
Miujiza.
Mm-hmm.
Moja kati ya mjadala mzuri sana.
Amen.
Mzuri sana ambao nitasoma maoni baadaye, na kuna mwingine anaweza kutaka kufahamu
Amen. Mm-hmm. Ndio.
pamoja na maelezo haya na kwamba miujiza ni kwa nini huwa inafanyika?
Ndio, ndio.
Ni lazima miujiza iwe katika matatizo kwenda kwenye neema. Yaani ili iwe miujiza ni kutoka katika matatizo kwenda kwenye neema, au kwenye neema kuja
Au neema kuja kwenye wow, kusudi la Mungu ni kutangaza neema. Yaani naweza nikasema kwamba msingi mkuu wa muujiza ni neema, kwa sababu Mungu ni pendo.
Wa miujiza.
Mungu ni nini? Ni pendo. Sitaki kukanusha kwamba Mungu hawezi akadivert neema yako akakuingizia kwenye matatizo ikiwa anataka kufanya fundisho fulani. Kwa maneno hayo ni Mungu amekusudia, anatengeneza fundisho. Kwa Mungu anaweza kafanya jambo, kwa mfano anaweza akaruhusu kitu fulani ambacho kutoka au Ayubu kwamba alikuwa kwenye neema vitu vikaharibika.
Ayubu tu mfano mwepesi. Ayubu tu mfano mwepesi.
Na wenyewe ni muujiza wa namna yake. Mungu anaruhusu, lakini lengo lake sio kuharibu, lengo lake ni kujenga. Unaweza ukaonekana uharibifu kwa muda huo, lakini kuna kitu Mungu anakitengeneza. Lakini msingi mkubwa, sisi tumeitwa kuitangaza neema. Sisi tumeitwa kutangaza habari njema, habari ya amani, habari ya furaha. Ila kuna hayo yanaweza yakatokea pia.
Okay. Tunakubaliana. Mimi sasa leo utanisaidia, unaweza ukaniombea sasa.
Amen, amen.
Mimi huwa naamini shetani anazungumza na Mungu.
Mhm.
Mimi naamini hivyo kwamba shetani anayo access ya moja kwa moja, na hisi huwa anaweza kuzungumza na Mungu.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Nikijaribu kuona mifano kadhaa, hata hiyo kesi ya Ayubu na Mungu.
Mm. Mm. Ya Ayubu alizungumza, hata aliwahi kukutana Yesu akiwa amefunga siku 40.
Alikutana na Yesu face to face.
Mm. Mm. Mm.
Unajua wakati mwingine sisi kukutana, siku moja nimekuuliza hapa swali kwamba kwa nini ukisoma mfano kutoka 33 10 ile ukaenda 30, unakumbuka?
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Mungu anasema nilikutana naye uso kwa uso.
Uso kwa uso.
Mungu anasema hakuna mwanadamu anaweza kuniona.
Kuniona Ndio, ndio.
Sawa? Wewe Musa ilikuwaje? Umeona? Sasa mimi naamini kwamba shetani ana access ya kukutana na Mungu.
Yeah. Mm. Ndio, ndio.
Na huwa naamini anaweza hata kuja kukufanyia jambo shetani kwa amri, kwa kibali cha Mungu.
Mm. Cha Mungu. Ndio.
Mimi naamini hivyo.
Kabisa.
Ni wakati gani unaweza ukautofautisha muujiza kwamba huu ni wa Mungu, huu ni wa shetani?
Mhm.
Kwa sababu shetani naye anatisha, anaweza akaja akakutia baraka. Yaani unajua anaweza akakutia baraka zenye laana.
Kabisa kabisa.
Kwamba bana nakupa utajiri, anaweza akakupa chochote. Ndio maana unasikia mtu mwingine anakuambia wewe leta kuku mweupe, tukishamchinja kuna miujiza itatokea, utakuwa tajiri wa kutupwa.
Mm, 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 mm. Mm. Kuna miujiza itatokea. Wow, wow.
Unafanyaje kumtofautisha muujiza wa kweli na muujiza fake?
Wa kweli na muujiza ambao sio wa kweli. Kwanza si kitu rahisi kama watu wanavyofikiria. Nimekuwa nikiona watu wanajaribu kuwasema mitume na manabii kwamba wanatumiwa na nguvu za giza na nini. Sikatai. Yamkini wapo. Yamkini wapo hawa wanaotumiwa na nguvu za giza. Lakini acha niseme neno moja kwamba Mungu anafanya kazi na Roho Mtakatifu. Shetani anafanya kazi na roho wachafu. Hapa ukweli niseme, kwa kulijua hili kwa urahisi kabisa, vipimo vipo ambavyo tunaweza kutumia kupima kwamba hiki ni kitu kimetoka kwa Mungu na hiki kimetoka kwa Shetani. Kwanza umeongea kitu hapa lazima nikiweke sawa. Kuna muujiza ambao shetani anaweza akapewa kibali cha kumjaribu mtu, lakini kuna muujiza ambao shetani mwenyewe anaamua kufanya mwenyewe kwa sababu bila kibali, kwa sababu yeye ni mpinzani wa Yesu Kristo.
Anaweza kaja bila kibali.
Ni mpinzani wa Yesu Kristo. Kwa shetani anaweza akaachilia vipawa, anaweza akaachilia hivyo kwa sababu naye ni roho.
Naye ni roho, ana nguvu katika ulimwengu wa roho, anaweza kufanya mambo na watu wakashangaa na watu wakashtuka kabisa. Ili tutofautishe, Biblia inasema kwamba tutawapima kwa matunda yao, kwa matunda yao. Wakati mwingine sio rahisi kumhukumu mtu kwa haraka haraka, kwa sababu shetani anaweza akampa mtu kipawa na akamruhusu kulitumia jina la Yesu kabisa kabisa, na akafanya vitu na kipawa kimo na mambo yakafanyika kwa namna moja. Na wengine shetani anaweza kuingilia tu kwa nia yako. Ni kweli Roho Mtakatifu anafanya kazi na wewe, ila shetani akakupa nia mbaya. Kwa hiyo kukijua kwamba hiki ni kitu cha Mungu na hiki kitu cha shetani, tunakipima katika neno la Mungu, tunakipima katika muda, tunakipima katika matokeo au matunda. Kwa mfano, Mungu akikupa kitu, kipimo kikubwa kabisa cha kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu na huyu sio mtumishi wa Mungu ni humility.
Okay.
Humility, yani ule unyenyekevu, yani ile presence ya Mungu, kwa sababu kuna ile true manifestation of God's presence. Kwamba ule udhihirisho wa kweli wa Mungu, cha kwanza huwa ni upendo, cha pili huwa ni furaha, cha tatu huwa ni uzima, ni nuru. Mtu wa kweli aliye na Mungu lazima awe na upendo. Sasa tukakuta mtumishi wa Mungu unafanya miujiza, lakini maisha yako nyuma ya majukwaa ya Injili hauna upendo. Una mambo ya ajabu ajabu, hauna upendo, hauna uzima. Matunda yako huko ni mengine kabisa. Tunajua kwamba yamkini kinachotumika hapa sio chenyewe, umedivert mahali. Kwa tunawapima katika manifestation ya ukweli ya Mungu ambao ni upendo, ambao ni furaha, joy, ambapo ni life, uzima, lakini nuru ya Kristo. Nuru ya Kristo ambao ni the true understanding of the word of God. Analieleza neno la Mungu, na neno la Mungu ukimuona unasema kwamba huyu ni Mungu. Na Roho Mtakatifu pia tunaruhusiwa kuwapima, kuzipima kila roho kwa njia ya Roho Mtakatifu kwamba hii ni yenyewe na hii sio yenyewe, kwa wale ambao wana Roho Mtakatifu. Lakini kama mtu hana Roho Mtakatifu, utajuaje kwamba hiki ni cha Mungu na hiki si cha Mungu? Kipe muda na ukipime katika upendo wa kweli wa Mungu, maana mahali alipo Roho wa Mungu kuna amani, mahali po Roho wa Mungu kuna upendo, kuna furaha. Unaweza ukapata muujiza mwingi, unaweza ukapata mambo makubwa, lakini hamna furaha ndani yake.
Okay.
Karama za Mungu hazina majuto. Huwezi ukapokea muujiza halafu ukakuleta kwenye shida.
Okay.
Kwa ni mambo ya kutulia kidogo na kuyachambua, sio ya kuongea tu. Unavyoona mtu anatumia kitambaa ukatafsiri. No, kwanza kitambaa ni emblem tu kama nilivyosema, ni ufunuo na nini. Huwezi ukamjaji kwamba huyu ana nguvu za giza kwa sababu kutumia kitambaa. Hapana.
Okay.
Amen.
Sasa ngoja nisome angalau maoni hapa. Ni mengi sana, mengi sana.
Amen, amen. Amen. Ndio, ndio.
Na niwajuze tu utakapofika saa 2:30 nitakuwa nikiagana na mchungaji, kwa sababu leo anatimiza miaka 2 ya huduma, na yeye ndio injinia mwenyewe pale kanisani. Kwa hiyo inabidi wakati mwingine aende. Nitamuuliza swali baadaye kidogo kuhusiana na hiyo miaka 2.
Amen.
Anasema anaitwa Sospita Kamala, nimependa kipindi hiki. Sasa ni vizuri watumishi kuifundisha neema halisi ambayo ni Kristo. Sasa nimeona tatizo lipo hapa, ukichukua neema ukaichanganya na sheria, hapo unawapoteza watoto wa Mungu. Anasema neema haihitaji ufanye nini tofauti na kuamini kazi ya msalaba. Anasema hivyo. Anasema naitwa Robert, niko Kagera. Niulize mbona Bwana Yesu Kristu hakuuza mafuta, vitambaa, vitu kama wanavyotumia watumishi wa leo, au hiyo imekaaje? Anasema hivyo. Haya, naitwa John Mbega, anatokea Mikumi.
Wow.
Kweli miujiza ipo. Mwingine anasema kwetu kuna mchungaji akitaka kumwombea mtu anamwambia alete kuku alafu anachinja madhabahuni.
Oh my God.
Je, hiyo ipoje mchungaji? Haya, sawa. Mwingine anasema naomba kumuuliza mchungaji swali. Je, ni kweli hao manabii waliopo hivi sasa wapo kwa ajili ya kumtumikia Mungu au kulitaja jina la Mungu, au waganga wa jadi wamekuja kwa njia ya kulitaja jina la Mungu? Mfano, ukienda kwa mganga utaagizwa kuku, mbuzi. Sasa hivi ukienda kwenye hayo makanisa utaambiwa kumuona nabii ni kiasi fulani. Yaani inakuwa kama huduma ya hospitali. Mwingine anasema mchungaji anafanya vizuri sana na ana umri mdogo sana jamani. Mbona amefikisha miaka 2? Sasa sijui umri mdogo kwa kutazama. Yaani mtu akikuangalia hivi anaona ni of course ni kijana, ni mchungaji kijana.
Amen. Ndio.
Umeanza ukiwa kijana sana eh?
Ndio, ndio.
Umeanza kuhubiri una muda gani?
Ni neema kwanza nimeanza kuhubiri
Yaani ukiwa darasa la 7.
nimeanza kuhubiri ndio, nimeanza kuhubiri shule ya msingi.
Shule ya msingi.
Nilikuwa nafanya nisiyoyajua.
Aha.
Kulikuwa tu nilikuwa nasikia neno la Mungu linaniambia wewe ni mtumishi. Sasa nilikuwa napenda sana kusoma, na kwa historia nilikuwa napenda sana kusoma, nilikuwa napenda kuja kwa mtu fulani hivi. Babangu alikuwa ananiambia jitahidi sana mwanangu kusoma. Kwa hiyo nimezaliwa kijijini, mazingira kidogo ya vijijini. Kijijini naposema kijijini, vijijini kweli kweli. Kule ambako wakati mimi tunakuwa hata nyumba za bati kijijini zipo 2 ama 3.
Uzione.
Lakini kuna kitu ambacho kinaniambia siku moja, hata nilipokuwa nikiona ndege inapita juu namwambia baba, mimi siku moja nitakuwa nazunguka kupita kwenye hiyo ndege. Kwa babangu alikuwa ananisisitiza sana kusoma, lakini kuna kitu ambacho kinaimba ndani yangu, utasoma lakini wewe ni mtumishi wangu. Kwa hiyo nilikuwa darasa la 3 ndo kikaanza kuniambia kitu. Kwa hiyo darasa la 5 nikaanza kuwa nahubiria wenzangu darasani na kanisani kwenye Sunday school nilikuwa nahubiria wenzangu. Lakini mwaka 2007 nikiwa form 2, nikiwa form 2 maeneo ya Sengerema, siku moja nikiwa ndani na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Richard Baruya na Emmanuel Imosi, ni kijana mmoja yuko Shinyanga. Tulikuwa tuko mle ndani, walikuwa wanazungumza masuala ya ajabu ajabu, vijana unajua wanapenda kuzungumza mambo ya mabinti na nini. Mungu akaniambia usisikilize hayo maneno, maana wewe hutakiwi kwenda huko, wewe ni mnadhiri wangu. Sasa unajua na mimi ni kijana pia na form 2 na mimi si unajua nimekuwa kijana.
Ni kijana.
Katika yale mazungumzo nikatamani sana mimi nifanye vile wanavyovifanya. Wanapeana sifa bana, mimi na dada na nini. Na mimi nikatamani sasa na mimi bana na mimi nipate mdada.
Nipate dada bana.
So nikiwa katika ile kutamani nilishangaa nguvu ya ajabu ilinishukia. Nilianza kusema lugha nisiyoijua. Nguvu ya Mungu ilishuka. Na pale pale nilianza kuombea wale ambao walikuwa pale. Nikamwombea huyo kijana wakaokoka, mambo ya ajabu yaanza kufanyika. Kwa nilianza kutumiwa pale. Kwa hiyo mimi nimeenda advance, nimeenda chuo. Yaani nilikuwa nikitumika tu hivyo hivyo na mpaka nilipomaliza na kuingia kwenye ministry. Kwa hiyo nimeanza kutengenezwa nikiwa mdogo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay. Kwa hiyo ni safari ndefu. Kwa msiofahamu, Mchungaji Jonathan Bulabo ni mmoja kati ya vijana wachungaji ambao wamehudumu ndani na nje ya nchi, wamezunguka sana Afrika Kusini kule, Zambia huko, wameenda nchi zote hizo, wameenda huko kuhakikisha basi anatoa huduma hii hapa nyumbani Tanzania.
Ni safari ndefu. Amen. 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 Amen.
Amefungua makanisa kadhaa na sasa yuko katika kanisa hili la DPIM ambalo liko linatimiza sasa umri wa miaka 2, na watu wana maoni yao ni mengi.
Ndio, ndio.
Haya, anasema mimi ni Dickson, nipo Morogoro, nimeguswa sana swali lenu la kwamba je, kweli kuna miujiza? Ni kweli miujiza ipo na inatokea kwa watu, na kila mtu hutokewa na miujiza kulingana na maombi yake kwa Mungu.
Ndio.
Ni kweli Mungu yupo, kwa hiyo yatupasa tuamini na tumwamini. Nawatakia asubuhi njema. Unajua ukisoma hii message unajua kabisa huyu mtu atakuwa amepata miujiza fulani.
Amepata muujiza fulani katika maisha yake.
Maana anasisitiza kabisa.
Amen.
Siku hizi kuna injili ya biashara, wakati Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure. Jamani, dunia iko pabaya, jiandaeni. By Anna toka Dar es Salaam Kimara. Una cha kusema kwenye hili?
Kuna mambo kidogo niyaweke sawa kidogo haraka haraka.
Karibu sana. Karibu sana.
Kuna watu wamesema kuuza mafuta, injili ya fedha na nini. Kwanza kuna kitu wanakikosea. Huduma inatolewa bure, lakini ili huduma iende inahitaji fedha. Labda niwajulishe tu kitu kimoja. Bwana Yesu alikuwa na timu iliyokuwa ikisponsor huduma yake. Ukisoma vizuri kitabu kile cha Luka sura ya 8 utakuta kwamba Bwana Yesu alikuwa na kina mama, kina Suzana na wengine ambao walikuwa wanachanga fedha ili kuhakikisha Yesu akahubiri injili. Sasa swala la kuuza mafuta, swala la kuuza vitambaa inategemea. Sitaki kusema wote wanaofanya hivyo wanakuwa na nia njema. Jamani, nia ni ya mtumishi, ni ya ndani kabisa.
Lakini mchungaji, kwenye hilo mi nadhani hata tusilijadili sana kwa sababu mimi ni Mkatoliki.
Ndio. Ndio, ndio. Amen.
Unajua tukientertain itafika wakati hata kutoa sadaka tutasema haiwezekani.
Hatutatoa sadaka. Hata Biblia hizi hatupewi bure, unajua.
Sasa unaelewa.
Tunanunua hizi.
Sisi hata lozali ile unanunua.
Inanunuliwa.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo nafikiri hata hayapaswi, ni mfumo.
Ni mfumo wa kanisa kwa ajili ya uendeshaji wa nini? Sasa kama mtu anafanya kwa hila, hiyo ni personality yake, lakini ni mfumo ambao unajua mtu ana TV, mtu ana redio, mtu ana watumishi pale, watu wanakaa pale. Wewe unafikiri ataendeshaje huduma ili apate kugusa mataifa? Kwa vitu vingine tunavifanya kupitia neema. Biblia inasema kwamba nanyi mtaonyesha kipawa chenu na kipawa chenu kitawapa faida. Mimi na kipawa changu, watu wanatoa sadaka.
Of course, ndio maana nasema iko wazi, iko wazi.
Biblia pia iko wazi kabisa, iko wazi. Na Biblia inasema hivi, usiende kwa mtumishi wa Mungu mikono mitupu. Kabisa, huwezi ukaenda.
Kuna mafungu ya 10 haya bana.
Mafungu ya 10 kuna vitu vingi.
Kwa hiyo iko wazi bana.
Hizo ni taratibu za mtumishi binafsi kulingana na alivyopewa na Mungu.
Hiyo nafanya taratibu. Hiyo nafikiri sio mjadala sana. Kwa sababu hata Biblia hii tunanunua.
Kabisa.
Biblia tu haigawiwi bure.
Hamna.
Kwa hiyo naelewa hizi huduma. Okay, anasema naitwa Agnes John, natokea mkoa wa Mara. Napenda kumshukuru mchungaji kwa mafundisho. Mungu akubariki sana. Kanisa lako liko wapi ili tuweze kufika kujua zaidi ya hapo? Inaonekana ubabaishaji sifuri kwako. Hongera sana. Yaani maana yake wanakupongeza. Miujiza ipo ukimwamini Mungu, anasema hivyo.
Amen.
Mwingine anasema naitwa Felista Kolingo. Mimi naamini kabisa miujiza ipo. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu kwa ufafanuzi wa neno miujiza. Nimekuelewa sana, Mungu akubariki sana. Anasema sijuti, wiki ya tatu niko na huyu mchungaji. Hakika ananifurahisha. Tusaidie mawasiliano yake tafadhali sana. Haya, mwingine anauliza wako wanavyokuwa wanatoa ibada kanisani kwao hapo DPIM, anaonekana katika mitandao ili tuweze kufuatilia mahubiri yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, kwa mafundisho yako mazuri, naomba uniombee Mungu aniponye na kunifungulia mlango nimalize ujenzi. Naitwa Dorotea Isaka kutoka Singida. Anasema hongera sana mchungaji. Anasema hongera sana mchungaji, mafundisho mazuri, lakini miujiza ya kweli leo haipo kwani naona ni miujiza kutoa mapepo. Kwani kutoa mapepo si ni miujiza mwenyewe? Au miujiza ni, ndio maana nilikuuliza miujiza. Ukimtolea mtu pepo si ndio miujiza mwenyewe? Au ni kufanyaje?
Inaweza ikawa muujiza isiwe, kwa sababu pepo ni roho mchafu anayemvamia mtu.
Au isiwe?
Na mimi nikikutana mtu mwenye pepo hawezi akakaa karibu na mimi, kwa sababu mimi na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni moto, kwa hiyo lazima pepo aondoke. Na kitu gani kinaleta matatizo kwa watu ni pepo. Kwa hiyo muujiza watu unaofanyika, maana yake nyuma yake kuna pepo. Kuna pepo ambao wanapiga kelele. Yeye najua anafikiri ile ya kupiga kelele ndo pepo.
Yeah.
Kwanza deliverance kubwa ni ile ya kubadilisha ufahamu wa mtu kuelewa anapaswa aweje. Kwa ugumu wa kuelewa pia ni pepo ambalo linaweka ugumu ndani. Kwa hiyo kumtolea mtu pepo ni muujiza au ni chanzo cha muujiza. Kwa mfano kama mtu amefungwa mahali, akisha tolewa yule pepo tayari miujiza inaanza kutokea, kama uponyaji, baraka za uchumi. Unaweza ukashangaa mambo hayako vizuri, kumbe kuna pepo ndio amesababisha usiolewe, amesababisha usipone, amesababisha usijenge, usifanikiwe, wakati Mungu ametubariki katika vyote. Kwa hiyo pepo yule anapotolewa unashangaa mambo yanaendelea. Hapo kanisa tumeona wadada wengi ambao walikuja pale wamefungwa na nguvu za giza, lakini walipotolewa yale mapepo unashangaa mtu anaolewa, anapata kazi, anapata ajira na mambo kama hayo. Kwa hiyo unaweza ukafungwa na nguvu za giza.
Okay. Haya, sawa. Mimi muda wangu umekimbia na baadaye leo tutapata profile na bila shaka Makoriga atanijuza hapa, lakini profile inaweza ikawa inatoka pale Nyakato. Najua Elisha Ndalo ni mmoja kati ya mashabiki wakubwa wa hili kanisa la Kipentekoste. Inawezekana ikawa hiyo, na Makoriga nasubiri maelekezo hapa muda sio mrefu ili nikwambie ni profile gani itafuata kutoka hivi sasa. Lakini kabla hatujaondoka hapa, ili tukuache kwenda sasa, leo shughuli ni nini pale kumalizia hiyo?
Ndio, ndio.
Tutapata miujiza, tujilete bana.
Ipo miujiza, ipo.
Naweza nikajileta hapo nikapata miujiza bana.
Ipo kabisa, ipo kabisa. Kwanza niseme tu kwamba tunawakaribisha sana watu wote pale Sabasaba, barabara ya Kiseke mkono wa kushoto pale DPIM. Kuna mambo makubwa na ya ajabu yatatokea. Kutakuwa na unabii, kutakuwa na uponyaji, tuna waimbaji mbalimbali, tuna watumishi wa Mungu wamejiandaa ambao wamekuja pia kunitia moyo katika hizi miaka miwili.
Kuna waimbaji?
Waimbaji wapo pale mbalimbali. Amen. Kwa kuna mambo makubwa sana ambayo yatafanyika pale. Niwakaribishe tu, karibu sana. Ukifika pale Mungu atakugusa katika jina la Yesu Kristo. Tutakuwa na mambo mengi, ni sherehe. Sherehe ina mambo mengi, kuna maombi, kuna kufurahi, kuna nini. Lakini kabla hatujaenda kwenye sherehe hii ya chakula na mambo mengine, tutakupa neno la uzima kuanzia asubuhi hii. Tutakuwa na maombezi, tutakuwa na uponyaji, miujiza itafanyika katika jina la Yesu Kristo.
Leo.
Leo hii ninavyozungumza, nikitoka hapa tunaenda kuliwasha.
Basi mimi na timu yangu tutashawishika kuja bwana Ndalo huyo ninamuonya leo, nitamuonya asile, maana sherehe ina viambatanisho na vyakula
Amen. Ndio, ndio. Na vyakula.
ile ya kale. Mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Nakushukuru sana, tunakutakia kila laheri, na sisi hapa tunakushukuru sana.
Asante sana.
Watu waliuliza swali moja, pengine unaweza ukalimalizia kwa haraka haraka. Anasema misa zenu hizi mnakwenda live labda kwenye mitandao, anataka kujua watu wengine wako mbali.
Ya tunaenda live kwa akaunti yangu ya Jonathan Bulabo Facebook, lakini pia tuna ingine imeandikwa DPIM Church. Kwa hiyo mtu akiingia Facebook DPIM Church ama Jonathan Bulabo, tuko live na naamini baada ya muda kidogo tutakuwa live kwa ajili ya ibada.
DPM Church. Kuna watu wameomba mawasiliano yako. Sasa najua balaa ambalo siku hilo lilipata, sijui
Naomba tu
uvumilie leo, uvumilie.
wawe wavumilivu,
Maana siku moja wameomba mawasiliano bana mchungaji na nini, tulivyowaruhusu hiyo nadhani hulali.
watufuatilie kwa mitandao. Namba zinakuwa nyingi na wengine nafika sehemu wanajisikia vibaya. Ukweli huwezi ukajibu message zote, unapokea message 500 kwa siku na ni mimi simu zinakuja zaidi ya 100, nafikiri nitashindwa hata kuomba. Kwa hiyo niombe tu kwamba watufuatie kwa njia ya mitandao, lakini nimeweka utaratibu mzuri watakao tufuatilia kwa Facebook, na Instagram Jonathan Bulabo.
Nakuelewa.
Ukiweka message yako pale kwa muda ambao tutakuwa tumetulia, tutajitahidi kuwajibu na kuwasaidia na kwa maombi, na pale ndo kuna contact zetu kila kitu.
Utajibiwa. Mimi nakushukuru sana, pengine tupate fursa ya kuomba sasa, na kuna mmoja hapa ameomba umuombee amalize ujenzi wake. Kwa hiyo nadhani naye tutumie fursa hiyo kumuombea pia.
Basi acha niombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaamini unatenda na unaendelea kutenda. Asante kwa ajili ya ndugu mtazamaji mahali popote pale alipo, ninatamka neema juu yake. Imeandikwa, ulituma neno nalo neno hutuokoa kutoka katika maangamizi. Natamka neno la muujiza katika jina la Yesu Kristo. Yeye anayeamini juu ya uponyaji sasa hivi mahali popote pale alipo, natamka uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Yeye aliyefungwa na nguvu za giza, yeye aliyefungwa na majini, yeye aliyefungwa na uchawi, yaliyefungwa na nguvu za kipepo, ninaamuru pepo na wewe uchawi, mwache mwanamke huyo, mwache mwanaume huyo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Huyo anayelia kwa habari ya ajira, mpe ajira. Huyo anayelia kwa habari ya ndoa, mpe ndoa. Anayelia kwa habari ya amani, mpe amani. Anayelia kwa sababu ya matatizo mbalimbali, kadri alivyoamini Bwana mfanyie katika jina la Yesu Kristo. Na yule asiyeamini Bwana kajifunue kwake ili akapate kuamini, katende kwake ili apate kuamini katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu, maana utatenda katika jina lako kuu la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.
Amen. Nashukuru sana.
Barikiwa.
Asante sana baba mchungaji, nakushukuru sana.
Amen. Asante sana.
Jonathan Bulabo huyu kutoka DPIM tumekuwa naye hapa na tunamshukuru sana.
Amen.
Tukutane tena wakati mwingine katika mijadala hii ya kuendeleza uwepo wa kujua wapi imani zetu zinapaswa kuelekea.
Ndio, ndio.
Muda.